Pasina kupoteza muda huu twende moja kwa moja kwa Daktari Sheikh Rashid Pilingu ili na yeye aweze kutupatia nasaha zake juu ya masala mazima haya ya uombaji wa dua na matibabu ya kisunna kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Rashid Pilingu, mwalimu wangu kipenzi changu, pale tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la tudrikuhu aluyun wa la tukhalituhu dhunun wa tahat fi kayfiyati azamatihi alarifun. La yusalu amma kana wala aina kana wala mata kana wala aina yakunu. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, mimi kwa dakika chache hizi napenda kuwakumbusha jambo moja, kwamba dua ni jambo ambalo Muislamu inatakiwa aishi nayo, yaani jiwekee kawaida ya kuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara kwa majambo madogo au makubwa. Ukijiwekea kawaida hiyo, unajiwekea nafasi nzuri ya kufanikiwa katika shida zako kubwa kubwa, kwa sababu kibinadamu unapofikwa na janga kubwa la kukuzidi unachanganyikiwa, hata namna nzuri ya kuswali hupati tena, kwa sababu swala ina mipangilio, ina taratibu, ina vitu vyake. Hata huku kuomba dua kuna namna za maombi na visomo na matamko utakayoyatamka. Kwa hiyo ukishakuwa wewe ushavurugwa tayari, kwa hiyo hata cha kusema hupati. Pamoja kwamba Sheikh amesema hapa ya Halimu, ya Hakimu, ya Aliyu, ya Adhim, unaweza ukawa umeandika hasa kwenye karatasi tena ukaishika hivi, lakini ukaona havisomeki kwa sababu yaliyokufika ni mazito. Sasa badala yake ni nini? Badala yake ishi na kawaida ya kumtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Unapoishi na kawaida ile, basi linapokufika Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuchukulia katika udhuru kwamba huyu kawaida yake anasomaga huyu asubuhi na jioni, analitaja kwa majina, anashika Qur'ani, unaswali sunna sabadia kablia, ni mtu mwenye zile adhkari na nyirati. Kwa hiyo pale unaposhindwa, unapokuwa umevurugwa na unamuomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anaipitisha ile, inakuwa ni dua kamili. Kwa mfano, kulikuwa na mtu mmoja, yeye ikawa ndio hana muda mrefu ameingia katika Uislamu. Basi katika kuingia katika Uislamu akawa ni mtu mwenye kupenda sana dini, akawa anashika zile adhkari za asubuhi na jioni, anadumu na zile ibada. Naye alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa kipindi kile Waarabu walikuwa na desturi, wanapotaka kuagiza bidhaa, kwa mfano kama sasa hivi mtu anaagiza mzigo kutoka China unaingia tu kwa meli hapa bila yeye mwenyewe kwenda wakati mwingine, au mzigo kutoka Dar es Salaam unaingia kwenye boti unaupokea tu hapo. Lakini wakati ule ilikuwa sio hivyo, ilikuwa ni kikundi cha watu 100 waenda kwa miguu, 100 wengine na wanyama, kikundi cha watu 200 wanajikusanya, alafu wanasafiri pamoja kwa ajili ya kwenda kuchukua bidhaa za biashara huko waendako. Wakishakusanya biashara zile, wanafungasha mizigo, kwa hiyo wanasafiri polepole hata miezi miwili mitatu. Kwa nini wanafanya vile? Wanafanya vile kwa sababu ya kujiongezea, kama ule wingi ni kama ulinzi, umoja ni nguvu. Kwa hiyo likitokea la kutokea, ule umoja wao wanaweza wakapambana. Sasa bwana, baada ya yeye kuingia na kupata imani, imani yake ikaenda mbali zaidi. Akasema kama Allah ni mwenye nguvu na sisi tunamwamini kweli kweli na kumtegemea, kuna haja gani tena kutafuta kundi la watu ndio ufuatane nao kwa ajili ya kwenda kununua vitu vyako vya biashara?
Akasema mimi bwana nitaondoka peke yangu, nitakuwa namtegemea Allah peke yake. Kwa hiyo ile hofu ya majambazi, kuporwa, kunyang'anywa, yeye akasema mimi sifatani na kundi, mimi nitamtegemea Allah. Basi yule bwana kabeba pesa nyingi, anakwenda huko huko na kununua biashara zake. Akafika sehemu moja hivi katikati kwenye pori, akakutana na mtu mmoja. Yule mtu akajikunja kunja miguu yake akijifanya kama mlemavu. Akamwambia, bwana ndugu yangu nisaidie, tafadhali bwana nisaidie ndugu yangu. Basi yule bwana akashuka katika mnyama wake, akasogea pembeni kumsikiliza yule bwana. Aliposogea pembeni akatoa upanga, akamwambia leo umekwisha, leo umekwisha, ama zako ama zangu, hapa unaacha kila kitu tena na kuua. Yule bwana anatetemeka, akamwambia acha kila kitu hapa. Akamwambia sawa, mimi niko tayari nikupe kila kitu, ila uniache ende zangu, kila kitu nachukua na nakuua. Akamwambia utaniua vipi bwana, nakuachia kila kitu, tafadhali nakuomba. Akamwambia mimi nikikuacha wewe utaenda kusimulia huko kwamba kuna mtu pale anaua watu. Yule bwana akamchukua akawa anampeleka kwenye pori amue. Akamwambia okay, nakuomba basi niachie basi kama dakika 3 au 5, ni swali rakaa 2 iwe ndio dua yangu ya mwisho, ni swali rakaa 2 tu. Akamwambia sio shida hiyo, rakaa 2 hata 50 swali. Tena akamchukua akamzungusha kule nyuma, anamuonesha baadhi ya maiti za watu ambao aliwaua huko nyuma. Anamwambia unaona hawa wote hawa niliwaacha waliswali mpaka walipoona wenyewe swala yao imetosha, lakini nikawaua. Kwa hiyo na wewe hivi hivi swali, ukimaliza anaambie mimi nifanye yangu. Sasa yule bwana akahirimia swala, Allahu akbar. Sasa kama unavyojua swala si na taratibu zake jamani, lazima usome sura gani? Alhamdu ndio cha kwanza, alafu ndio unaweka sura nyingine, si ndio? Sasa yule bwana kwa ule wahaka kwamba mimi leo ndo ninakufa, leo ndo ninakufa tena porini, nakosa mimi hata kuoshwa kuvishwa sanda, nitakosa mimi hata kuzikwa, nakosa mimi hata wanangu kujua nilipozikiwa kaburi langu mie leo. Yule bwana akazidi kuchanganyikiwa. Basi katika ile kuswali yake alhamdu hii alhamdu hii hii alhamdu hii ikaruka kichwani, kawa anatafuta cha kusoma apati. Akawa anawaza, si kuna sura hapa tunasomaga tena, sura ndogo tu ina aya 7, alhamdu. Kila akifikiria haipati, muda unazidi kwenda. Akaona okay, basi ngoja nitafute chingine chochote katika Qurani nisome. Basi sura zote alizohifadhi pia na zenyewe zimeruka. Basi baada ya kupapatua sana muda mrefu, ndo akaikumbuka aya moja tu. Mwenyezi Mungu anasema, amman yajibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu suu wa yaj'alakum khulafaa al-ardi wa yaj'alakum al-warithin. Akakumbuka aya hiyo tu akaisoma. Tukumbuke kwamba ana swali hapo, ndio kakosa alhamdu hivyo, anasoma hii sura. Jamani, swala ya namna hii inaswihi ya kuto kusoma alhamdu, ukasome tu alamtara hivi kwa mfano bila alhamdu. Unaona eh? Yule bwana akaweka support ile ambayo akaenda Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, akarudi labda rakaa ya pili nitakumbuka, ni vile vile alhamdu haipati. Akasubiri, akasikiliza, akaikosa, akasoma tena aya ile ile. Yule bwana akashuka, sasa yupo kwenye tahiyatu, kwenye tahiyatu pale, na tahiyatu pia imekwenda. Akakumbuka shahada tu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sasa wakati ule ndio sasa, kabla hajainuka pale, anaona kivumbi kwa mbali, kivumbi kinakuja kama wingu, mbio kutahamaki mtu mmoja miraba minne amepanda juu ya mnyama farasi, kashika mkuki anajambia huku, akashuka mara moja pale kwa yule jamaa anayeswali pale.
Akamwambia, nini tatizo lako? Bwana anashangaa, sema wewe, si umeomba dua hapa? Wewe si ulikuwa unaomba msaada? Mimi ni malaika, mimi ni malaika. Huko wakati unasoma dua yako unaomba hapa, huko sisi malaika tulikuwa tunagombania, kila mtu anaomba kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi niache niende mie nikamsaidie katika tatizo lake. Sasa mimi ndo nimepata fursa, naambie nini unataka. Kwa hiyo kwenye matatizo Mwenyezi Mungu huwa analeta namna ya taafifu kwa mja wake, hasa pale anapokuwa amevurugwa na matatizo. Kwa hiyo tuwe na kawaida ya kuishi na adhkari za asubuhi na jioni. Yanapokuja mazonge mazito, hata cha kutamka hukipati, pale kile utakachofanya utakachojaliwa ndio hicho hicho na Mwenyezi Mungu atakiitika. Lakini jambo lingine, wazazi tunahangaika sana leo kulalamika juu ya watoto. Oh, mimi mwanangu anavuta bangi, oh, mimi mwanangu ni mwizi, mimi mwanangu mlevi, mimi mwanangu hanisikii, mimi mwanangu hivi. Mara nyingi wazazi wanawasababishia watoto matatizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema dua ya mzazi kwa mtoto wake ni sawasawa na dua anayoomba nabii kuombea umma wake, haina pazia. Kwa hiyo wazazi, chungeni sana midomo yenu. Matamko mengi mnayoyatamka juu ya watoto wenu ni dua mnawaombea bila nyinyi wenyewe kujua. Kwa mfano, mwanao anamta we mbwa, we mshenzi we. Sasa unamzoesha vile mpaka mtoto anazoea. Muda wa chakula kishakuwa tayari, unawatafuta wanao huwaoni, unaenda mtaa wa pili unasema we mshenzi we, utamsikia mtoto anajibu huko, yeah, ashajua wewe ni mama ananiita mimi, kashazoea. Sasa yule mtoto, ile ni dua unamuombea. Unakuta mtu maisha yake hapa duniani hana la maana lolote, kila analosema kwa watu anaonekana kama mshenzi fulani tu. Alafu unaweza ukamtamkia mwanao matamko baadaye yanamfika hata kama baada ya miaka mingi. Kwa mfano, mtoto kila kazi unamtuma hawezi, kila kazi unamtuma hawezi, mwambie wewe jilegeze tu wewe, kuna jela. Mzazi anamwambia hivyo mtoto wake, kila kazi wewe huwezi tu, kila kazi wewe huwezi tu, mshenzi wewe, kuna jela, jikaze mtoto wa kiume, wewe unalegea legea tu, kuna jela. Sasa hii kuna jela, kuna jela hii. Mtoto huyu nakuta anaishi baada ya miaka pengine 30, 40, linatokea tu sababu yoyote, neno si neno hivi, tayari ameshaingia jela. Inatimia dua ya mzazi wake ile alikuwa akimtamkia wakati mtoto bado mdogo. Watu wengi walio gerezani leo, siku moja baba yake au mama yake alimwambia, wewe kuna jela wewe, utakuja uingie jela wewe na ujinga ujinga wako huu, utakuja uingie jela wewe. Yaani mtoto kakosea jambo la kwenda jela, anakosea, mrekebishe tu, mwambie acha ujinga wewe, usifanye hivi. Lakini wewe unafanya ujinga wako wewe, utaenda jela wewe. Basi, na hii ni jambo lina ushahidi kamili. Mfano mzuri ni Nabii Yakubu alayhi salam. Nabii Yakubu alikuwa na watoto 12. Yule mmoja Yusufu, ndugu zake walivyokuwa wakimfanyia chuki, Nabii Yusufu alipokuwa ndugu zake wakimfanyia chuki, baba yake akawa alimweka karibu sana kama security, kumwangalia kwa ukaribu. Sasa wale kina kaka wale, kaka zake wale wakubwa wale, wakawa wanamwambia mzee Yakubu, bana tuachie basi tukacheze naye, tukatembee naye mdogo wetu huyu, wakamgairai pale. Sasa angalia maneno aliyokuwa anasema Yakubu. Yakubu ilipaswa angesema tu mimi sitaki mwende naye, angesema tu hivyo ingetosha. Lakini alisema inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an yakulahu dhibu wa antum anhu ghafilun, naogopa huko porini mkienda naye asije akaliwa na mbwa mwitu, naogopa asije akaliwa na mbwa mwitu huko tena, wakati huo nyinyi mmeghafilika, mdogo wenu analiwa na mbwa mwitu. Kwa hiyo sitaki muende naye. Wale wakakazana wakakazana, akawapa. Nini kilichotokea? Kilichotokea wao kule wakamdhuru, na sentensi aliyokuja kuijibu ni ile aliyosema yeye mwenyewe baba yao, ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhib wama anta bimu'mini lana walau kunna sadiqin.
Si tulienda huko porini tukicheza cheza na nini, tukamweka pale anatazama nguo, basi sisi huko huko nyuma kaja mbwa mwitu kamla. Kwa hiyo kaliwa na mbwa mwitu. Tunakueleza ukweli ingawa hautoamini tunachokisema. Kwa hiyo yale alizungumza mwenyewe mzazi, ubaya aliyozungumza kumzungumzia mtoto wake, likaja likamfika baya vile vile kwa kisingizio kile kile. Ni sawa leo watoto wanakuambia tunaenda mjini au tunaenda hospitali, lakini wanataka waende na mdogo wao. Wewe mama unasema asije kagongwa na gari, sitaki, asije kagongwa na pikipiki. Lakini wakikuzidi hoja itabidi waende naye. Lakini wewe ushatanguliza, sitaki bwana, asije kagongwa na gari. Sasa wakikuzidi hoja wakamchukua wakaenda naye, omba sana Mwenyezi Mungu amnusuru yule mtoto. Unaweza kukuta ile ile kauli yako kule, wao wakati wako katika pilika pilika hizi na zile, kumbe mwenzao yuko nyuma amechelewa kushuka, inakuja gari inamkanyaga kama ulivyosema wewe mwenyewe. Kwa hiyo tusitangulize maneno mabaya. Hizi ni dua pia tunawaombea watoto zetu, yanakuja yanawafika. Muombee kheri mtoto. Na kama mtu anakutolea mfano, leo kumetokea tukio la wizi, mtu kamuua babake kabisa kumzaa. Kwa mfano, huyu mwanao huyu ndio achukue kisu akuue wewe. Pale pale mwambie mwanangu, mwambie Mungu amnusuru mwanangu. Yaani mtu akitoa mfano wa aina yoyote, anakusimulia jambo afa anatoa mfano. Kwa mfano, huyu mwanao huyu ndio awe mwizi, halafu wanakuja watu wamchome moto, mwambie Mungu amnusuru mwanangu. Na usikubali mfano mbaya mtu autole kwa mtoto wako na wewe unaridhia hivi. Kule kuridhia kwako basi umesupport, wakati mwingine yanaweza kuwa ni kama dua umemwombea mtoto wako. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujiwekee kawaida ya kuishi maisha yetu, tujiwekee maisha ya kuishi na dua, adhkari za asubuhi na jioni, kama ambavyo Mtume ametuelekeza. Ukiamka asubuhi unasema alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilayhi nushur. Wakati wa kula unasema bismillahir rahmanir rahim au bismillahi wa ala barakatillah. Na kama umefika chakula unachukula, una wasiwasi walioandaa wenyewe, labda pengine una imani nao, usikatae chakula ulichokaribishwa. Lakini unasikia huyu, unasikia mchawi huyu, unasikia huyu mchawi, lakini ndio kukaribisha chakula, kula, sema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiul alim. Kama ikiwa kweli kuna kitu kibaya kaweka, kitu kile kitabatilika biidhnillah. Unasafiri, unapanda chombo, ikiwa ni pikipiki, ni gari, nini, basi unasema bismillahi majiriha umursaha inna rabbi laghafurur rahim. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kabla hajapanda mnyama alikuwa akiweka mkono juu ya mgongo wa yule mnyama akisema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kama mara 7 au kama mara 9. Kisha anasema subhana alladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu mukrinin wa inna ala rabbi ila rabbina lamunqalibun. Na unapotoka nyumbani, unaondoka nyumbani, unasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwata illa billah. Unaingia katika mji wa watu, huko umeshatoka kwenu, sasa unaingia kwenye mji wa watu, unasema Allahumma inni a'udhu bika an adhilla au udhall au adhilla au udhall au adhlima au udhlam au ajhila au yujhala alayya. Ushaishi kwenye mji wa watu, usiku unaondoka, unasema bismillah wala jina wala Allahi rabbina tawakkalna wala haula wala quwata illa billah. Umeona, itakusaidia. Usipofanya hivyo inaweza kukuta maafa. Kwa mfano, kuna miaka fulani hivi tulikuwa tumeenda likizo, shule zimefungwa, tumeenda huko kijijini huko na wazee wetu. Basi kuna bibi mmoja aka kijiji cha pili kaja pale kwa tulikuwa tumeenda kumtembelea mama yetu mkubwa, anamwambia Binti Abdalla, umpata wageni hata kuniambia, sisi tumefika usiku, yeye anakuja alfajiri, kajuaje? Tukakaa pale tulivyokaa, siku ya kuondoka tukapatana kwa kutokana na kauli ile, siku ya kuondoka hapa tusiseme, tuage, yani hata mwenyeji wetu huyu tumwage asubuhi huyu, asiwaambie kwamba wageni wangu wanaondoka. Kwa hiyo tumejifunga funga vizuri, asubuhi tunamwambia bwana, sisi leo tunaondoka. Mbona ghafla? Kumpungua nini kwani? Kumpungua nini? Pesa umeachiwa, sukari umeachiwa, tatizo lako liko sisi leo tunaondoka. Haya sawa.
Basi wakati tunakunywa chai, kaja yule bibi, odi, karibu Binti Abdalla, be karibu jirani. Mpaka wageni wanataka kuondoka, basi hata kuniambia hapa sasa ni yako. Wageni wakikuachia sukari, basi hata usinipe kidogo japo. Pale pale tukamwambia mama, mpe hiyo sukari yote hiyo, sisi tutaagiza nyingine. Sasa naambie vitu kama hivi ni kwamba watu wachawi katika miji yote duniani, wale watu wachawi huwa wanatega mitambo ya kichawi katika kila kona. Kwa hiyo anayeingia usiku taarifa moja kwa moja wanazipata, na anayeondoka taarifa wanazipata moja kwa moja. Nini dawa yake? Ndio pale Mtume anasema unapoingia kwenye mji wa watu, Allahumma inni a'udhu bika an adhilla au udhalla au adhlima au udhlamu au ajhila au yujala alayhi. Kwa hiyo unapofanya hii dua, maana yake una disconnect ile mitambo, haitosoma taarifa zako wewe. Ndio faida zake hizo. Siku ya kuondoka pale, wao watashtukia tu ushaondoka, kwa sababu umesoma ile dua, bismillahi walajna wa ala Allahi rabbina tawakkalna wala haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tusiwe na kawaida ya kusubiri mpaka makubwa yatokee ndio tukae chini kumuomba Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema liyasala rabbahu, mtu amuombe Mola wake. Hata ni amesema ni kamba ni uzi wa kushonea kiatu, kamba ama uzi. Hata kama shida yenyewe ni uzi wa kushonea kiatu kimekatika, shasana alaihi idha nqata, uzi wa kiatu, shida ambayo ukimwambia fundi shilingi 100 tu pengine au 500 tu anamaliza ile, lakini unamwambia ya Rabbi, nijalie ndala yangu imekatika, nijalie nipate uzi nishone. Na ukipata ule uzi usema, e Mwenyezi Mungu nijalie iki kiatu ninakishona basi kisije yakatokea maafa, nikishone kwa salama na amani. Yani vitu ambavyo wala havihitaji dua, ni vitu vidogo kabisa, hata ile kukata kucha zako. Kwa maana kwamba dua inahitajiwa hata kwenye vitu vidogo vidogo. Ishi na kawaida ya kumuomba Mwenyezi Mungu mara kwa mara, faida kubwa sana inapatikana. Usisubiri mpaka mambo makubwa yatokee ndio wewe ukae chini umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Allah atujalie tuliokusanyika hapa, dua zitakazofanyika hapa ziwe sababu ya kufanikiwa yale yetu, na Mwenyezi Mungu atufariji katika yale ambayo yanatuhuzunisha, na Mungu atufanyie wepesi yale magumu yatuondoke, yaje mepesi, na atuletee yale ambayo tunaweza kuishi nayo au tunaweza kukabiliana nayo, kwa sababu matatizo yanapozidi yanavunja moyo, yanakatisha tamaa, mpaka wakati mwingine mtu imani ya dini inaweza kutoweka, akaona kwamba sioni sababu ya kuswali, mwingine akaona sioni sababu ya kuishi na chunga mipaka ya Mwenyezi Mungu, mwingine akasema sioni sababu ya kukaa mimi namtegemea Allah wakati dua zangu kila siku naomba haziwi. Hapana, kuchelewa kupata mafanikio, kuchelewa kupokelewa dua si sababu ya kwamba wewe ukaacha dini. Kwa kawaida mitihani inayompata binadamu ikamng'ang'ania kwa miaka mingi sana, faida yake mnajua baada ya dhiki nini? Sasa kawaida hiyo faraja, kama ikiwa ile dhiki ilichukua muda wa miaka mingi sana, basi na faraja yake ikija inakuwa ni kubwa sana. Dhiki ikichukua muda mchache na faraja yake ikija ni kidogo. Na kutoleni mfano mmoja rahisi wa mwisho, nimalize dakika hizi nilizopewa. Wakati Nabii Yusufu anafungwa, anatiwa jela, siku ile ile kulikuwa na vijana wawili walifungwa, walitiwa jela. Kwa hiyo aliingia jela na vijana hao wawili. Katika wale vijana wawili, mmoja akahukumiwa kunyongwa akauawa. Yule kijana wa pili aliyebaki alihukumiwa yule kukaa jela wiki mbili, wiki tu mbili. Yusufu aliishi gerezani kwa muda wa miaka ima 12 au 18, kuna tofauti ya miaka aliyokaa. Sasa angalia kilichotokea. Wameingia jela siku moja, lakini walipokuwa jela, yule kijana aliyokaa wiki mbili akatoka jela. Baada ya kutoka jela akaja kuwa Akarudi kwenye kazi yake, akawa ni mtumishi wa ikulu. Kazi yake ni kutengeneza juisi, kumtengenezea mfalme, kutengeneza juisi, kumwekea mfalme. Tunaelewana? Katoka jela, anarudi, anarudishwa kazini, kazi yake ni kutengeneza juisi, kuwekea mfalme. Yusufu amekaa jela miaka 12 au 18. Alipotoka jela, kutoka tu ile jela, akaenda kuwa waziri wa mambo ya chakula katika nchi ya Misri. Unaona tofauti? Bimaana dhiki baada ya dhiki ni faraja, lakini ile dhiki ikiwa ni kidogo na faraja yake inakuja pia ni kidogo. Hawa wamekaa jela wiki mbili, akitoka anakuja kuwa mtumishi wa kutengeneza juisi, kumtengenezea mfalme. Yusuf amekaa miaka, akitoka anakuwa waziri. Baada ya kuwa waziri, alipoihudumia ile wizara vizuri, mfalme akasema, sioni mimi sababu ya kuendelea kuwa rais wa nchi au mfalme wakati wewe mtumishi wangu unafanya kazi niliyopaswa kufanya mimi, tena kwa ufanisi wa hali ya juu. Mimi nimeridhika mwenyewe nikae pembeni, wewe ndio wewe mfalme wa Misri. Yusuf anakuwa mfalme wa Misri. Kwa hiyo baada ya dhiki faraja. Dhiki inaendapokuwa imekuzonga kwa miaka mingi, tegemea na ile faraja ikija inakuwa ni kubwa. Kama Yusuf amekaa miaka mingi gerezani, anatoka anakuwa mfalme. Yule kijana amekaa jela wiki mbili, anatoka anakuwa mtumishi wa ikulu. Kwa hiyo leo humu kuna watu wana mazonge miaka, wengine toka amekuwa mwali mpaka leo hii ni miaka 40 umri wake, hajawahi kusikia raha hata siku moja. Yeye ni maumivu tu kwenye mwili wake. Kuna wengine shule ya msingi imempita, sekondari imempita, madrasa imempita kwa sababu ya maumivu ya miguu. Kweli si kweli? Lakini iko siku yake. Kadhalika na mifano kama hiyo hiyo, unakuta binti amezaliwa na binti mwenzake, mwenzie anaolewa, anazaa, anazaa, anazaa huyu mkubwa ama huyu mdogo, yeye miaka inaenda, hata mtu wa kumposa hapatikani, hata ile ya utani tu nitakuoa wewe haipati. Anafika miaka 40 hajawahi kuposwa wala kuolewa, wenzake wana watoto kechu kechu. Sasa huyu siku anakuja anaolewa, huyu ndoa yake inakuwa gumzo. Hawa walioolewa mwanzo wote wanakwenda kupiga saluti kwake yeye. Sasa dada, mwambie shemeji, kwa sababu yule ashasoma, yule ana degree yule, basi mwambie shemeji kule ofisini kule afanye mpango tu yule apate kazi, basi kapata kazi. Akuja dada, mwambie shemeji bwana yule mwingine yule kafukuzwa shule kwa ajili ya ada, inapatikaniwa ada. Yaani ukoo mzima kikeni na kiumeni, mkombozi wao ni huyu waliolewa mwisho. Hawa waliolewa mwanzo wote na kuzaa na nini na yote yaliyopita yanakuwa hayana msaada kama huyu aliolewa mwisho. Unaona? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufariji kwa lile ambalo lililo jema kabisa kabisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.